Kuna jambo ambalo tulishirikiana hapa Jumapili, ambalo Mungu alitupa Jumapili iliyopita, na lilikuwa kidogo gumu ndani ya moyo wangu na halijawa jepesi mpaka sasa hivi, na bado ndani yangu limekuwa na nguvu sana. Nilifikiri leo tungetoka tukaenda kufanya kitu kingine leo, lakini bado kidogo nimeshindwa. Kwa hiyo na kwa neema ya Mungu tutazungumzia maeneo hayo hayo. Amen. Ulibarikiwa Jumapili iliyopita? Mwambie jirani yako hata leo utabarikiwa sana. Haya maneno nitakayozungumza leo yatakuwa baraka kwa wale tu wenye nia ya kumpenda Mungu. Yatakuwa kidogo machungu kwa babaishaji. Kidogo si mazuri sana. Machache. Fungua Biblia yako kwenye Yohana sura ya 4 tafadhali. Pale pale Yohana sura ya 4 mstari, tutaanza leo na mstari wa 21 hadi wa 24. Tutazungumza juu ya maisha katika roho, life in the spirit. Maisha katika roho. Maisha katika roho. Tutazungumza juu ya maisha katika roho. Leo tutazungumza juu ya maisha katika roho. Yohana sura ya 4 mstari wa 21 hadi wa 24. Yesu akamwambia, "Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu." Kumbuka anazungumzia habari ya kumwabudu Baba. Mstari wa 22. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ayabariki maneno yake. Haya ni maneno ambayo tumeyasikia mara nyingi na kuyasoma na kuyasikia yakihubiriwa, yakifundishwa mahala, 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 mahala. Na sio mara ya kwanza kusemwa hata mahali hapa na kusomwa andiko hili. Hili ni andiko ambalo tumelisoma sana, sababu limekuwa kama andiko, kama ufunguo fulani wa mengi ya mafundisho yetu hapa Living Water Center. Leo nataka tuwe tuna mtazamo tofauti juu ya andiko hili. Biblia inaniambia vitu vigumu mahali hapa. Kidogo naona mambo magumu kidogo eneo hili. Yaani naviona vitu vizito kidogo kwenye eneo hilo. Biblia inazungumza maneno haya. Haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa anazungumza na mwanamke yule wa Kisamaria pale kisimani. Na haya ni sehemu ya mazungumzo. Yesu akamwambia, "Mama, unisadiki." Yaani uniamini, ukubali ninayoyasema, unisadiki. Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Jerusalem. Kawaida kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho mpaka leo ndani ya kanisa ambacho kilipata kutokea hiyo miaka za nyakati hizo Yesu akiwa hapa duniani. Watu wanafikiria kuabudu ni kunaendana na mahala fulani. Lakini ibada ya kweli sio swala la mahala fulani. Ibada ya kweli ni uhalisi wa moyo wa mtu. Uhalisi wa moyo wa mtu. Na kwa maneno haya Yesu anaonyesha jinsi ambavyo alikuwa anawaonyesha kwamba ibada halisi ya kumwabudu Mungu sasa haitajali ni wapi unaifanyia. Haijalishi pale Jerusalem kwamba kuna sanduku la agano ndani ya hekalu la Suleiman au katika mlima Gerizim ambao unaitwa mlima wa baraka. Hilo sio swala la msingi. Lakini swala la msingi hapa ni mtu mwenyewe na utu wake wa ndani ukoje na Mungu. Alikuwa anazungumzia maisha ya rohoni ya mtu kwamba Mungu ni roho. Sasa kumwabudu Mungu kwenye milima na kwenye majengo haileti maana yoyote kama ibada hiyo haijafanyika katika roho yako. Haina maana yoyote. Ibada ya jinsi hiyo haina maana yoyote kwamba unamwabudu Mungu mahala pazuri sana. Haijalishi uzuri wa jengo, japo ni vizuri kuwa na jengo zuri. Haijalishi mahala pakoje, Haijalishi kwaya inaimbaje, haijalishi mahubiri yakoje. Kinachojalisha hapa ni utu wako wa ndani, uhalisi wa maisha yako ya rohoni. Na kwa uhakika Mungu anataka kukutana na mtu mmoja. Mungu anataka kukutana na mtu mmoja. Lakini huyu mtu ambaye Mungu anataka kukutana naye, anataka kuwa na ushirika naye, anataka kuwa na mahusiano naye, lazima huyu mtu awe ni mtu wa rohoni. Mungu hana shughuli sana na utu wako wa nje. Ingawaje maisha yako ya nje yanaweza kuathiri maisha yako ya ndani. Na maisha yako ya ndani lazima yanaathiri maisha yako ya nje. Lazima. Mungu ni roho. Mungu ni roho. Na haiwezekani Mungu akahusika na wewe kama sio mtu wa rohoni. Tuna mambo mengi siku hizi makanisani ambayo ni mazuri tu, sio kwamba ni mabaya, lakini hayatusaidii kuwa watu wa rohoni, hayatusaidii kuingia rohoni. Na kama kwa dhati kabisa hatujaamua kuwa ni watu wa rohoni, haiwezekani kuwa na Mungu. Na Mungu hahusiki na watu ambao hawana mpango kuishi maisha ya rohoni. Wokovu unamaanisha kutuchukua kutoka mwilini kutuingiza rohoni. Ndio maana Biblia inazungumzia habari ya ufufuo wa roho yako. Inazungumzia habari ya uhuisho wa roho yako. Inazungumzia habari ya kufanya upya nia zetu. Kwa sababu tunapaswa kuwa watu wa rohoni kukutana na Mungu. Watu wengi, mimi siko kinyume na huduma ya maombezi, hata kwa sababu hata mimi naifanya. Siko kinyume kabisa, ni huduma nzuri, ni agizo la kibiblia, ni huduma ya kiroho, ni agizo, huwezi kuipinga, ni huduma. Lakini kuna tatizo ambalo liko ndani. Sasa nashindwa au nachelea kusema ni ndani ya kanisa, au niseme katikati ya makusanyiko yanayoitwa ni makusanyiko ya watu wa Mungu. Kuna tatizo kubwa sasa hivi linatokea. Kinachowaleta wengi kwa Yesu ni matatizo yao. Kinachowaleta kukusanyika ni shida zao. Na watumishi au wahubiri wanajaribu kuwaonyesha kwamba unapokuja huku basi unatatuliwa matatizo. Kwa hiyo watu wanakuja kwa sababu ya matatizo. Na tunaenda mbali zaidi, kwa sababu Waswahili wengi sasa wanapenda kutolewa unabii. Unabii sio kitu kibaya, lakini sasa kiwe cha kweli na kilenge kumuunganisha mtu na Kristo. Lakini sasa unabii wameufanya kama, kwa sababu watu wengi walizoea kwenda kwa waganga na kutabiriwa mambo yao. Kwa wanapenda mwendelezo huo. Watu wanapenda mwendelezo huo. Kuna baadhi ya, kwa mfano, unajua kuna baadhi ya watu wakishaokoka, kama alikuwa ni mlevi sana, anakunywa pombe au sio sana, lakini alikuwa anapenda pombe kabla ya kuokoka. Akishaokoka bado anataka kujishirikisha na vitu ambavyo vinafanana na ulevi. Kwa mfano, anapenda vinywaji vyenye rangi inayofanana fanana na bia. Unakuta tu mtu anapenda vinywaji vya namna hiyo. Akiweka kwenye glass inafanana fanana kidogo na laga. Kidogo inampa kuona kwamba bado niko sawa. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba huyu mtu hajapona, bado anahitaji badiliko ndani yake. Ulikuwa unapenda dance, unacheza mziki huko, unajirusha usiku. Unapokwenda kanisani, kinachokuvutia zaidi ni mziki. Mziki ukiisha unajisikia kuondoka. Kuna baadhi ya watu hapa anashindwa, hata sasa hivi kuna baadhi anaona aibu tu kuondoka hivi, sababu macho yote yatamwangalia. Anachokipenda kanisani ni mziki. Kwa hiyo ule mziki hauchukulii kama ni kitu cha rohoni, anachukulia kitu cha mwilini, kwa sababu anafurahi tu kucheza. Akishacheza, akifurahi, akipiga piga style hizi, na siku hizi nimeona kuna style imeibuka, kila mahali ni hiyo hiyo tu, hiyo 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 hiyo. Ikiisha tu, kwanza mziki ambao haufai kwenye style hiyo haupendi. Hajawahi kuwa mtu wa rohoni. Kwa vitu vya rohoni ni tabu, ni adhabu kwake. Ukianza kuona baadhi ya vitu vya kanisani vinakuwa tabu kwako, hujaokoka, hujakutana na Kristo. Si kuna mtu ananielewa ninachosema hapa? Kuna mtu nazungumza juu ya maisha yake hapa. Vijana mpo? Na hasa vijana. Biblia Inaonyesha jinsi ambavyo Mungu anawategemea vijana ndani ya kanisa. Na ukweli ni kwamba kanisa bila vijana inakuwa ni matatizo makubwa sana. Tunahitaji vijana sana ndani ya kanisa. Sana sana sana. Lakini vijana walioamua kumwishia Mungu wanakuwa wa maana sana. Wanakuwa wa maana kweli kweli. Wa maana kweli. Ndio maana kwa sababu watu hawajao watu wa rohoni, hawana ibada ya kweli kwa Mungu. Hawana ibada ya kweli kwa Mungu. Na kwa sababu hawana ibada ya kweli, hawana mahusiano na mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni kwao ni adhabu, ni mateso. Wanachokitafuta ni vitu vya mwilini ambavyo watu wa nje nao wanavitafuta. Unajua mimi nimekutana na maneno tu, mtu anasema, "Hey, mtumishi, na mimi nitakuja kanisani na mimi nitafute mchumba." Yaani ni maneno yamezoeleka mtaani. Nani aliyewahi kusikia maneno huko mtaani? Yaani mtu anataka aje kanisani, sio amtafute Yesu, amtafute apate mme. Kwa sababu wamesikia kanisani ndio watu wanaoana. Na kuna wengine hawajaolewa wengi tu. Sasa wewe unatoka nje kuja kutafuta mwanamume, umechelewa. Na hawajaolewa tu wengi wako wengi tu wakubwa tu wanaenda warembo tu wazuri. Sio kwamba wewe unayekuja ni mgeni ndio mzuri sana, wako warembo hapa. Vijana wako hapo utafikiri wamepakwa utomvu kwenye macho hata waoni. Wewe unakuja mpya mpya tu. Unajua kuna msemo wa Kiswahili unasema kila shetani na mbuyu wake. Eh? Kuna vijana hawajui hata kama kuna kuoa huko. Na kuna vijana wanahangaika kweli. Wanahangaika kweli humu humu. Waswahili wanasema kila mbuyu na nini, kila shetani na mbuyu wake, si ndio? Ukiwa wa aina fulani, ni maombi yangu Mungu akupe mtu mnayefanana. Hata siku moja mmoja asiteseke kwa ajili ya mwingine. Mfanane, mtesane wote wawili. Mnyongorotoane safi kabisa. Sababu wote ni wa mwilini, mchukuaneni wa mwilini. Wa rohoni wachukuane wa rohoni. Sababu kumetokea mateso sana kwenye ndoa za watu kwa sababu mtu wa mwilini kabisa, jamaa la mwilini kabisa, lenyewe liko mwilini 110%. Alafu ninataka msichana wa rohoni awe wa kwake tu, lenyewe lisiwe la kwake. Ah, we ukome kabisa kwa jina la Yesu. Tena hiyo roho, hiyo kitu hiyo. Ndio maana ndani ya kanisa tuna nyuki wengi, nyuki wengi, nyuki wengi. Kila msichana ni ua. Kwa anatua kwenye hili chui, akiona mwingine huyu chui. Unakuta amefuata wasichana kama 4, 7, 8 hivi nini, wote anawaweka on on on. Sasa msichana naye labda kweli watatu wanne wamekubali. Halafu suddenly unasema kwa kweli haiwezekani tena. Kwa nini? Unacheza na hisia za mtu, utachomwa kisu kwenye tumbo. Haleluya. Ninasema haya maneno kwa sababu kanisa limehama kwenye line ambayo Kristo alikuwa. Hebu turudi mahala fulani. Tuangalie hivi alipokuwa anakufa pale msalabani, alikusudia niishi hivi? Mtu achukue nafasi ya kutafakari na kuona hivi hakika haya ndio maisha niliyokusudiwa. Hivi kweli kazi yote hii, hili jamaa likaja likaacha kiti cha enzi. Biblia inasema kwenye Wafilipi, akaacha kiti cha enzi. Yeye alikuwa Mungu, aliyekuwa Mungu, aliyekuwa sawa na Mungu. Akaona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho kwa ajili ya mtu mmoja hapa duniani. Halafu aache utukufu wote. Kumbuka labda kama hujui maana ya utukufu. Aache ile fahari yote ya kuwa Mungu. Aache ile fahari yake yote kwamba ni Mungu, na ukuu wote na uzuri wote wa kuwa mimi ni Mungu. Hivi vyote nimevifanya kwa mkono wangu na kwa matakwa yangu. Alafu ajishushe awe sawa sawa na kiumbe alichokitengeneza. Ajishushe. Wewe unaona, wewe fikiria wewe mwenyewe tu, wewe mwenyewe tukisema haleluya tupige magoti hapa hutaki. Na unapiga ukiondoka ukunguta vumbi linaondoka. Lakini Yesu akajishusha akawa sawa sawa na kiumbe. Na Biblia inasema alipokuwa sawa amefanana sasa na mwanadamu. Ameuchukua mwili wa mwanadamu, amekuwa sawa na kiumbe alichokitengeneza yeye. Akasema akawa mnyenyekevu sana. Akawa mnyenyekevu kupita kawaida. Sasa akanyenyekea. Yaani kupita mwanadamu yeyote. Yesu alikuwa mnyenyekevu kuliko mwanadamu yeyote uliye kumjua. Mpole, mnyenyekevu. Anasonkorwa hivi, anasukumwa huku, anatemewa mate kwa ajili yangu mimi. Sasa nichukue na muda wa kutafakari hivi vyote, mara taji la miba, mara mkuki, mara bakora, anachapo mwanamume mtu mzima, hasemi chochote. Alikuwa anataka nini? Alitaka niweje?
Hii yote Biblia inasema kwa ajili yangu. Then kama ni kwa ajili yangu, sasa haya yalilenga kunifanya niwe mtu wa namna gani? Hilo ndio swali ambalo kila mmoja anapaswa kujiuliza. Ndio maana ni nyakati sasa hivi Mungu anatafuta ubora, ni wakati wa udhihirisho wake. Anataka kujidhihirisha kupitia maisha yako. Hajidhihirishi kupitia kitu kingine chochote bali wewe. Kama nazungumza na mtu mahali hapa. Nazungumza na mtu mahali hapa. Kuna wimbo mmoja unanitesa sana siku hizi. Wimbo. Wafu wimbo wenyewe wa siku nyingi, sio mwaka 2002, sio lini, wa siku nyingi kweli. Ninao kwenye laptop yangu, ni video ninaangalia wa mwimbaji mmoja anaitwa Don McLaughlin. Don anasema hizi ni nyakati kama zile nyakati za Ezekiel za kulibeba neno la Mungu ndani yetu, za Yeremia za kulibeba neno la Mungu, nyakati za Daniel wakati ambapo mifupa itaota nyama kutokana na kile ambacho Mungu ameweka ndani. Anasema ni nyakati za kina David, nyakati zile ambazo za kulijenga hekalu la Bwana. Na mimi nikisikiza ule wimbo naona kama ni wakati huu kweli. Ninaona kabisa ni wakati huu ambapo sisi kama watoto wa Mungu tuache ushabiki. Sijui kama kuna watu wananielewa hapa asubuhi ya leo. Tuache habari ya ushabiki. Tuwe halisi. Halafu tumuone Mungu. Nani aliwahi kumjaribu Mungu akaona hawezi hapa? Nani aliwahi kujaribu? Nani aliwahi kujaribu? Watu, nikwambie kitu, hakuna mtu amewahi kumjaribu Mungu hapa. Ukimjaribu Mungu utauona uhalisia wake. Na mwenyewe anasema nijaribuni muone. Jaribu, test me. Nijaribu uone. Sio swala la kubahatisha. Nikwambie kitu, Mungu anapenda ubora kuliko wingi. Nakwambia ukweli. Nakwambia Mungu anapenda ubora kuliko wingi. Kama Mungu angekuwa anapenda wingi, asingemwambia Gideon apunguze watu kwenda vitani. Kama Mungu angekuwa anapenda wingi, Yesu asingesema maneno magumu ambayo alijua yatawaondoa wengi, atabaki na wachache. Hakuwa anataka ubora, anatafuta ubora. Quality, ubora. Hakuwa akitafuta wingi. Tayari wingi, Biblia inasema multitudes, yani umati, yani watu wengi walikuwa wanakuja kwenye mafundisho yake. Akasema nitawapa mtihani. Akasema zimefika nyakati sasa, kuanzia sasa mtakula mwili wangu na kunywa damu yangu. Akasema nani? Wakamwambia nani ale mwili wako? Nani anywe damu yako? Una akili sawa sawa wewe? Wakatoka nje. Walivyoondoka wakabaki wachache. Akauliza, na nyinyi mnataka kwenda? Wenye akili timamu, wenye nia, walio tayari kwenda katika gharama yoyote. Wakamwambia Petro akasema twende wapi? Na wewe kwako kuna maneno ya uzima. Maana yeye aliuona uzima. Nani anataka uzima this time? Nyakati hizi nani anataka uzima? Watu hawataki uzima, watu wanataka vitu. Si mbaya kuwa na vitu, lakini vitu ni mambo, unajua huwezi kukaa unawaza mambo ya mwilini alafu ukasema wewe ni mtu wa rohoni. Sababu mambo ya vitu vya mwilini huja na kuondoka, lakini ushirika na Mungu wa rohoni huja na kukaa daima, na huu ushirika husababisha vyote vya mwilini vikufuate bila wewe kuvitafuta. Kwa tusihangaike sana wapendwa. Tusihangaike. Ndio maana kwa sababu unatafuta vitu vya mwilini ni rahisi kukata tamaa. Watu wengi wamekata tamaa siku hizi. Wamekata tamaa afu wanasingizia upako bwana, hamna bwana. Upako wa nani? Upako si kila mtu anatakiwa kuwa nao. Nasema na maisha ya mtu hapa. Hizi sio nyakati za sarakasi. Hizi ni nyakati za uhalisi wa maisha na Mungu. Na Biblia imesema neno hili. Ngoja nilisome tena. Sijui kama nitaondoka hapa, I don't know. Yesu akamwambia, mama unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Jerusalem. Kwa hiyo wewe kama ibada yako ni Jumapili wakati unakuja hapa, then uko nje kabisa, uko nje kabisa. Ibada yako haipaswi kuwa Jumapili. Ibada yako inatakiwa kuwa ni mtindo wa maisha kama vile unavyopumua. Unatakiwa ndani yako ushirika na Mungu ni full time 24/7. Ushirika wako na Mungu sio wa masaa, sio wa siku ya Jumapili na Juma au Alhamisi. Ni masaa 24 uwe na ushirika na Mungu. Mungu anataka watu wa rohoni akutane nao. Unajua Mungu angalia neno la Yesu anamwambia yule mwanamke, Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Kwa hiyo Mungu kuna kundi la watu analitafuta. Kuna aina ya watu ambao anaitafuta. Na hii aina ndio anaisaka. Mpaka asubuhi ya leo Mungu anatafuta mtu wa namna hiyo. Anatafuta mtu huyu. Kama ni mtu wangapi? Baba awatafuta watu kama hao.
Wanaomwabudu yeye katika roho, watu walioko rohoni, watu wa rohoni wanaoweza kukutana naye, watu ambao anaweza kuzungumza nao, watu ambao Mungu anataka kuwa na ushirika nao. Mungu anachukia upweke. Mungu anachukia upweke. Mungu hapendi kuwa lonely. Anapenda ushirika na mtu fulani. Na Mungu tangia mwanzo alivyomtengeneza Adam, alivyomuumba Adam, unaweza kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo pale sura ya 3, utaona Mungu anakuwa na ushirika na Adam. Anasema wakati wa jua kupunga, kupunga jua, nyakati wataalamu wanasema ni alasiri kwenye saa 9, alikuwa akishuka bustanini pale, anakwenda kuongea na Adam. Alikuwa haendi kumuombea Adam, alikuwa haendi kuweka mikono kwa Adam, walikuwa wanaenda kuzungumza, fellowship. Kama ni Waswahili, kama ni watu wa kawaida, wanasema walikuwa wanapata kahawa ya jioni pamoja. Mungu na Adam, marafiki, friends. Mungu anatafuta hicho kwako. Na ukifika kwenye level hiyo na Mungu, hakuna ukuta mbele yako tena, wala mto wala bahari. Kuna mtu ananielewa hapa? Ndio maana Musa anawachukua wana wa Israeli kwa sababu ana kiwango cha mazungumzo na Mungu, ana kiwango cha ushirika na Mungu ambacho Mungu anakitaka. Alipofika kwenye bahari, bahari inabidi iachie kwa sababu Musa yuko pale. Listen, bahari haikuachia kwa sababu Mungu aliweka nguvu yake kwenye fimbo. Listen to this. Bahari ya Shamu haikupasuka kwa sababu fimbo ya Musa ilikuwa na nguvu hiyo, no. Bahari iliachia kwa sababu Musa yuko pale. Na Musa anasikia kutoka kwa Mungu. Na Musa anasema Mungu anasikia. Na Musa anazungumza, ni mtu mwenye ushirika. Listen. Unajua siku zote mimi nilikuwa najua jambo moja ambalo nimekuja kulijua tofauti yake hivi juzi juzi. Mimi nilijua kilichosababisha Musa arudi Misri kwa Farao ni miujiza ambayo Mungu alimuonyesha pale. Fimbo kuwa nyoka, sijui ukoma, vitu gani na vitu kama vile, na moto kwa kwenye kichaka. Kwa hiyo kule kushangaa shangaa, akasema oh, kama ndivyo ulivyo Mungu, kama unaweza huo ninakwenda sasa. Sio kweli. Kilichosababisha Musa arudi Misri kwa Farao ni neno la Mungu ambalo lilienda likapata nafasi kwenye moyo wa Musa. Sababu walivyozidi kuongea likazidi kupenya kuchukua nafasi. Musa hakujua kitu gani Mungu anafanya. Mungu anapozidi kuongea na wewe, anazidi kujiweka yeye ndani yako. Ndio maana anakazana sana neno hili liingie. Yesu akasemaje kwenye Yohana 6:63? Anasema mwili haufai kitu, roho ndio itiayo uzima. Mwili haufai kitu. Maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo Yesu anajua hivi, alikaa na wanafunzi wake zaidi ya miaka 3 bila kuwawekea mikono, bila chochote wala chochote kufanya. Alichofanya, anasema neno linaingia. Anasema neno linaingia. Ukifika kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 3 anasema ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno. Limekuwaje? Limekaa ndani yenu. Kwa hiyo vipi? Mungu yuko ndani yenu. Kwa hiyo vipi? Roho wa Mungu yuko ndani yenu. Na mimi Kristo niko ndani yenu kupitia neno. Si kuna mtu ananielewa hapa? Kwa Yesu hakuchukua muda mwingi kuambia mtakuwa na nyumba, mtakuwa na magari, mtakuwa na kitu gani? Rubbish. Listen. Yesu alijua kitu kimoja. Once mimi ninakuwa ndani ya hao watu, they have everything. Nitakapokuwa tu ndani ya hao watu, wana kila kitu. Ni kweli anataka tufanikiwe katika kila kitu. Ni kweli kabisa. Mafanikio ni lazima, lakini Yesu awe ndani yako kwanza. Hey, come on, kuna mtu ananisikia leo hapa? Maisha katika roho. Maisha katika roho. Maisha katika roho. Hii ndio imepotea ndani ya kanisa sasa hivi. Watu wamehama rohoni sasa hivi. Watu wamehamia kwenye celebration. Celebration za nje. Hii shamla shamla za nje haziwezi kulifikisha mahala kanisa. Hizi shamla shamla za nje haziwezi kutupeleka kwenye kusudi la Mungu. Mungu anataka shamla shamla yako ianzie ndani kwenye ushirika na yeye. Ndani ya yeye. Come on, somebody. Ndani yake, ndani yako. Ndio maana anataka usikie neno halisi. Usome neno, neno likae, anasema Wakolosai 3:16 anasemaje? Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Likae kwa sababu linavyozidi kukaa ndani uwepo wa Mungu unaongezeka. Linapozidi kukaa uwepo unaongezeka. Unakuwa mtu wa rohoni siku hadi siku, unakuwa mtu wa rohoni, unaongezeka unakuwa mtu wa rohoni siku hadi siku. Mungu anakuhitaji uwe mtu wa rohoni wewe. Hata kuishi maisha ya rohoni. Mungu hafurahisha. Kwanza hizi sarakasi zinazofanyika, Mungu hayupo. It doesn't matter kinatokea kitu gani. Haijalishi unaona muujiza, Mungu hayupo. Mungu anahitaji mahala kwanza ndani yako. Kuna Mtu ananielewa hapa? Ukiwa jirani yako muulize anakuelewa haya. Muulize kama yana msaada na wewe haya. Unajua nikwambia kitu kimoja. Watu wanatabika sana na watu mnatabika. Na mnajitabisha kwa vitu ambavyo mnasema mmeokoka, lakini mnajitabisha kwa vitu ambavyo Mungu hayumo. Hata kutana na wewe katika yote unayofanya ya hizo sarakasi hayumo. Unaweza ukashangaa nikikwambia baadhi ya maombi mnayoomba Mungu hata hayumo. Hata kwenye maombi unayoomba Mungu hata hayumo. How comes Mungu awe kwenye maombi yako wakati hana ushirika na wewe binafsi? Inawezekanaje? Yaani yeye hana ushirika na wewe. Na maombi mengi kwa sababu sisi tunasema tu. Walokole Wakristo bwana, hao Waswahili si niwaite Wakristo, si walokole, si watu gani. Wao wanasema tu. Wanajua kusema kwa jina la Yesu. Wanafikiri wakikunja uso namna ile na kusema Mungu atasikia tu hapa. Humtishi Mungu. Mungu hatishwi na sura yako. Kwanza ngoja nikwambie kwa taarifa yako, Mungu haangalii sura yako. Yaani inawezekana Mungu hajui sura yako hata kidogo. Sura yako ya kweli anaiona katika roho. Sura yako anaiona katika roho, sio uso huu. Ndio maana alimwambia Samuel, wewe unatishwa na sura, umbo na vitu gani? Mimi siangalii hivyo, mimi naangalia rohoni mwenzio. Naangalia rohoni, huyu jamani mrefu kiasi gani rohoni, mpana kiasi gani rohoni. Sio mrefu wa kimo hivi na naangalia rohoni. Kwa sababu mimi ni roho. Wewe unataka kunikutanisha na mwili Samuel, haviendani hivyo. Sasa kwa sababu Samuel alikuwa anajaribu kumlazimisha Mungu aone kwa macho ya mwilini, ambao mwili Mungu hana. Mungu hana macho ya nyama haya. Haya yeye hana, ana macho ya rohoni. Kwa hiyo akianza kukuangalia, vipimo vyake ni katika ulimwengu wa roho. Ulishawahi kufika kule? Ndio shida. Sasa unapoanza kuomba, hata niliwahi kusikia mafundisho potofu sehemu fulani kwamba ukitaka Mungu ajibu haraka, gaga lia, gaga chini. Unaweza kugaga, utaambulia kuchafuka na kujitesa. Huna sababu ya kugagaa kama hujagaragazwa na Roho Mtakatifu. Yaani mwenyewe unaamua tu leo ngoja nimuonyeshe Mungu sarakasi, hatishwi. Hatishwi. Unaweza kuwa unaendesha gari na bado Mungu kaongea naye akakujibu na ukasema. Unaweza kuwa unaimba, unaweza kuwa unatembea, unaweza kuwa unafanya mazoezi hata uwanjani, bado ukaongea na Mungu naye akajibu bila kugagaa. Inategemea na status ya roho yako. Ukoje ndani? Sababu mara nyingi tunataka kufanya vitu vya rohoni lakini sisi ni watu wa mwilini. Unapojaribu kufanya vitu vya rohoni na wewe ni mtu wa mwilini, nafikiri unajiingiza kwenye mateso zaidi. Unajiingiza kwenye mateso na maumivu zaidi. Hauwezi ukafanya vitu vya rohoni ukiwa mtu wa mwilini. Ukiwa mtu wa mwilini, dili na vitu, shughulika na vitu vya mwilini. Na huku ukitafuta kwenda rohoni. Ukitaka kushughulika na mambo ya rohoni, basi amua kuingia rohoni. Na hata siku moja huwezi kuwa mtu wa rohoni wakati ulipende neno. Nakumbuka niliwaambia last time kwamba kama kuna watu wanaichukia Biblia, wanaichukia ni walokole. Wanaichukia sana. Kwa sababu unaona wanafanya vitu ambavyo kwanza wanachuki ambazo unashindwa kuelewa. Yaani mtu anasema ameokoka, lakini ana uchungu na chuki ambazo unashindwa kuelewa. Hivyo anajua anachokisema au hawajui hata wanachokifanya kwenye wokovu wenyewe huo. Nakumbuka mwaka fulani nilikuwa nimeenda kwenye conference moja Mombasa. Tulikuwa conference, watu walikuwa wengi sana kama 10,000 hivi. Na mimi nilikuwa katikati. Alitokea mzee mmoja wa Kiarabu anaitwa Dr. Batase. Akawa anafundisha juu ya imani katika siku za mwisho. Ni sababu siwezi kulisahau tena lile. Alikuwa anafundisha ni mtu mzima sana. Ni Mwarabu aliyeokoka, amejaa Roho Mtakatifu. Na kule kwao anafukuzwa kuuawa kila siku, yeye akawa amekimbia kule kwao. Lakini yule mzee alikuwa, yeye mke wake ni Myahudi.
Mke wake ni Myahudi, yeye ni Mwarabu wa Jordan. Anasema mara tatu Mungu amemuokoa kwenye kifo kwa sababu ya kuishi maisha ya rohoni. Anasema katika nchi za Kiarabu zile za Kiislamu, ukienda kumshuhudia mtu wokovu, ina maana unataka kumconvert, unataka kumpindua kutoka kwenye Uislamu au Mkristo. Kupindua mtu kutoka Uislamu kwenda Ukristo, adhabu yake ni kifo. Yaani hiyo iko kwenye katiba, ni sheria. Huwezi kuipinda. Na hakuna utetezi, ipo. Ukimpindua mtu kutoka Uislamu kwenda Ukristo, adhabu yake kifo. Sasa yeye amekamatwa mara tatu akijaribu kupindua watu. Anasema nimepindua wengi, lakini kukamatwa mara tatu. Na washuhudia waweze kumwamini Kristo. Sasa wakamkamata, wanakuweka mahala. Halafu siku yako inapangwa ya kuja kuuawa. Unawekwa mbele za watu, wanakuua hadharani ili wengine wasirudie huo mchezo tena. Kwa unauawa hadharani. Kwa hiyo akawekwa hadharani auawe. Akasimama kama pale, mtu akumpiga risasi, sijui kumkata kisu jambia, si risasi amewekwa pale. Kwa hiyo anasubiri amri. Lakini sheria inasema hivi, kabla huyo mtu hajauawa, anapewa dakika 5 za kuzungumza maneno yake ya mwisho. Na ndugu zake wako hapo, watu wa serikali wako hapo, yani watu wako hapo na wakuu wa dini wako pale. Kwa unapewa dakika 5. Sasa akauliza swali, kama kweli unajua kabisa hapa nakufa, dakika 5 wewe unazungumza nini? Sana sana utasema basi. Sasa yeye anasema alisimama akawa hana cha kusema. Lile neno au lile andiko ambalo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtakapoitwa mbele ya mabaraza msijitetee wala msifikirie msiwaze mtazungumza nini. Anasema ghafla ikamtokea Roho wa Mungu aliye ndani yake. Come on, unaweza kuona raha ya kuwa na Roho Mtakatifu na kuishi maisha rohoni. Roho Mtakatifu aishie ndani yake. Yaani Roho Mtakatifu aliye ndani yake akafumuka. Alikuwa anaisubiri hiyo siku Roho Mtakatifu. Anasema kilichotokea, kwanza yule mshika bunduki alikuwa ni kama wale jamaa walioshika Meshach, Shadrach na Abednego. Yeye alikuwa wa kwanza kuokoka. Yaani yeye baada ya pale alimfuata akasema niambie ile maneno tena. Sasa akasema kwani pale nilisema nini? Hakujua mpaka leo anasema sijui nilisema nini. Lakini watu walichanganyikiwa, sikuuawa. Yule mkuu akasema acha usimuue huyo. Mwache. Nenda usirudie tena. Wakamuuliza kwa nini? Akasema maneno yake yameniumiza sana. Na hajui alichokisema. Hata anashangaa nimesema nini? Alivyorudi kwenye akili sasa, anajiuliza nimesema kitu gani mpaka huyu jamaa niachie mimi? Sio kawaida. Na imemtokea mara tatu. Akasema nisimjaribu Mungu, naondoka. Mara tatu. Na leo tunapozungumza hapa, ni watu wangapi katikati yetu? Hii ni swali sijui kama mtalifurahia. I don't know. Vyovyote utakavyolihukumu, lakini mimi nalitoa. Ni wangapi katikati yetu ambao hakika ulipoketi hapo una uhakika kwamba ninaye Kristo? Sijasema unyoshe mkono. Nimesema tu. Wewe mwenyewe unajua. Nataka tu ufikirie kwa ndani. Nashindwa kuendelea na maandiko mengine yani. Nimeshindwa. Ni wangapi katikati yetu anasema roho, ninaye roho wa Mungu ndani? Una uhakika kwamba mimi ninaye roho wa Mungu? Nina uhakika. Na nisiishi kwa kufuata akili zangu, bali ni Roho wa Kristo anayeniendesha. Sababu hicho ndicho Mungu anachokitaka, kwamba nisiishi kwa akili zangu. Yaani akili yangu iwe na sehemu ndogo sana, lakini utawala mkubwa uwe wa Roho Mtakatifu ndani yangu. Na sio mtu wa sarakasi tu, sio mtu wa maigizo, sio msanii, kwamba hakika ninaye Kristo. Hilo ndio swali ambalo Roho Mtakatifu analipose kwetu leo, kwamba ni nani ana uhakika 100% kwamba ninaye Kristo? Sio kwa maneno yako. Ngoja nikwambie, hauwezi kuwa mtu wa rohoni kwa sababu unasema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe haikupeleki rohoni. Haleluya, haikupeleki rohoni. Mbwembwe zote unazoweza kuwa nazo hazikupeleki rohoni. Unamhitaji yeye mwenyewe kupitia neno lake. Kwisha habari. Ni nani leo kati yetu Ambaye msaada wake katika mateso yanapotokea, shida inapotokea, anarudi kwenye kitabu kutafuta reference kwamba ninatakiwa kufanya nini, au akili yake au Roho Mtakatifu aketie ndani yake anamwambia rudi mahala fulani. Ni nani? Zaidi sana unatafuta ushauri kwa marafiki, zaidi sana unatafuta ushauri kwa baba na mama au marafiki au shangazi au watu ambao unafikiri wana msaada wako kifedha. Watu wanakupa vitu vya mwilini ndio wa maana kwako. Kuna kijana wangu mmoja aliwahi kunikataa, akasema Ndegi sio babangu wa kiroho kwa sababu hanisaidii chochote. Akamtaja mtu mmoja ambaye anampa pesa ya kula, akasema yule ndio baba. Mimi nampa vya rohoni, sio baba. Alinikataa kwa maneno ya kinywa chake. Alafu yule aliyemtaja kwamba ndio babake alimtimua getini. Mwisho akamwambia, waligonga geti, akauliza kijana ni nani hao? Akasema ni fulani fulani. Akatoka mwenyewe akasema simameni hapo hapo geti. Na aliwaambia kabisa simameni hapo hapo. Akasema kuanzia leo sitaki kuwaona hapa. Wewe na wewe out, talk. Akasema haleluya. Unaweza usifurahie, naweza nisifurahie sana lakini sehemu fulani naifurahia. Ndio ukweli. Siku na mtu ananielewa ninachokisema hapa leo. Hivi ninaeleweka au napiga piga tu hapa wa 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 wa? Haya maneno unafikiri yana msaada kwako? Na unajua, ngoja nikwambie, tunatafuta kufanikiwa sana. Na ni kitu kizuri. Mafanikio ni kitu kizuri. Unaweza ukafanikiwa kupitia kitu cha hovyo kabisa kwenye macho ya wanadamu. Cha hovyo, kinyonge sana, ukafanikiwa ukiwa mtu wa rohoni. Hauhitaji mambo makubwa, hauhitaji mtaji mkubwa, hauhitaji mkopo mkubwa uweze kufanikiwa. Unahitaji Roho wa Mungu ndani yako. Na ukatumia mtaji wa kitu kidogo. Ndio maana Mungu alimwambiaje Gideon, nenda kwa nguvu kidogo hizo ulizonazo. Kwa sababu yeye huanzia katika madogo. Mungu haanzii kwenye makubwa. Mungu anataka kujidhihirisha kwamba yeye ili aonekane ni Mungu lazima utumie kidogo kilete makubwa. Ndivyo watu wa rohoni wanavyoishi. Ndivyo watu wa rohoni wanavyoishi. Hauhitaji mtaji mkubwa sana. Hauhitaji biashara kubwa, huhitaji ile ofisi lenye viyoyozi ndio ufanikiwe. No. Unahitaji kuwa mtu wa rohoni. Na hakuna mtu aliishi maisha ya rohoni akaacha kufanikiwa. Kwa sababu unakuwa umerudi kwenye asili yako, kwenye chanzo chako. Na kule kwenye chanzo chako ndio kuna kila hazina uliyokusudiwa ndani ya maisha yako. Ndio maana watu ni wajanja. Kwa mfano kule kwetu kuna vile vyanzo vya maji. Kuna vichaka, chanzo cha maji, chemchemi inaanzia hapo ndio inatiririsha mto, na chemchemi nyingine inatiririsha mto. Vile yale maeneo yalikuwa yanalindwa kwa mila, yalikuwa wanafanya hivi. Mtu akikata mti mmoja mle, faini yake ng'ombe. Kama mti haka ng'ombe. Kwa hiyo umekata miti 10, ng'ombe 10. Kwa hiyo watu walikuwa wanapita miti mizuri kweli iko pale, lakini huigusi kwa sababu hapa wanasema kuna mzimu au Mungu au chochote au ibada zao ni hapo. Walikuwa wanaanzisha wanatamka kwamba ni maeneo ya ibada, chanzo cha kinawashangaza, maji yameanziaje hapa? Lazima Mungu yuko hapa. Na ikasaidia kutunza vyanzo vya maji. Nimekwenda Israel, nimeenda kuangalia vyanzo vya mto Jordan. Tukaenda kwenye vyanzo vya mto Jordan. Ni mahala ambapo pako upande wa Syria, lakini Israel ilipachukua kwa sababu Syria iliamua kudivert ule mto upite nje ya Israel ili hawa Wayahudi wasote juu ya maji, kwa sababu maji ni tatizo kubwa. Kwa hiyo wanategemea 60% ya maji yao ni mto Jordan. Sasa wale jamaa wanataka kupitisha huko, ikabidi wapigane vita vile ile unasikia 6 days war, ile wakachukua milima ya Golan na nini na kule na kuanzia kule Kaisaria Philippi ambapo Yesu alikaa na wanafunzi wake akauliza watu wanasema mimi ni nani? Hapo mahala ndipo mwanzo wa mto Jordan. Sasa ukifika hapo unakuta wanajeshi wa Israel, vijana wale wameshika silaha wako pale, wanalinda 24/7. Yaani mbali ni masaa 24, bunduki iko on. Risasi iko chemba. Masaa 24 wanalinda chanzo cha maji. Kwa nini? Kuna uzima unatokea pale. Ndio maana Waefeso 1:3-4, 1:3-4 anazungumzia habari za baraka zetu. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4 anazungumzia atukuzwe Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Aliyetubariki kwa baraka ngapi? Za rohoni. Alafu anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kama alivyotuchagua. Kwa zile baraka tulikuwa nazo kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Na ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, akasema vitu vyo ametubariki, akatubariki kwa baraka zote, akasema tazama yote ni mema. Kwa hiyo sisi ametukusudia kuwa na mema, kwa mambo yote amekusudia kuwa mema ndani ya maisha yetu. Lakini unaporudi kwenye chanzo, unaporudi rohoni, unapoingia rohoni, unakuwa umerudi kwenye asili yako. Kwa baraka zako zinapatikana kule. Hakuna mbaraka wala mafanikio nje ya roho, nje ya rohoni, nje ya roho wa Mungu hakuna mafanikio yako. Hakuna. Sasa tatizo, sikiliza shida hapo. Tatizo ni kwamba watu wengi wako katikati. Na Biblia iko wazi sana kwa watu wa katikati. Biblia haikuacha jambo. Watu wako moto vuguvugu. Amini, moto baridi. Kwa hiyo wanakuwa, kwa hiyo moto baridi katikati hapo wanakuwa vuguvugu. Na Biblia inasemaje? Ukiwa vuguvugu ninakutema. Kwa unaweza kuwa ndani ya kanisa ulishatemwa miaka tangu siku ya kwanza. Unaweza kusema umeokoka, wewe kumbe ni mmoja wa waliotemwa. Unaweza kufikiri kwamba ni mtu wa rohoni, kumbe ni mmoja wa waliotemwa. Hapa nasema na mtu kweli? Yeah. Unaweza kufikiri ni mtu wa rohoni. Unaweza kufikiri umeokoka. Unaweza kufikiri unaye Yesu, lakini wewe ni mmoja wa waliotemwa. Yaani ukishatemwa wewe si ni kapi? Nani anatema mua ukiwa bado na utamu? Mpaka unyonye uishe. Mua ukishaukata kap, unatafuna ukiisha, huwezi kuendelea mua, hauwezi kuendelea kutafuna baada ya utamu kuisha. Haiwezekani. Unajisikia kutema tu. Sasa angalia usije ukawa ni mmoja wa waliotemwa na ukawa bado unajidai kwamba wewe ni Mkristo. Hapa ni uamue. Aidha niwe moto, niwe kichaa kwa ajili ya Yesu. Niwe kichaa kwa ajili ya Yesu. Mimi na mali zangu, mimi ni mtu wa rohoni. Kwa maisha yangu natumikia vitu vya rohoni. Au uamue ninarudi kwenye upotofu. Inaeleweka tu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuwa mtu wa rohoni sio kitu cha lele mama. Lazima ufanye maamuzi ya kujitoa mhanga. Unahitaji maamuzi ya kujitoa mhanga. Ndio maana hii imeshinda wengi wengi tu, wewe maaskofu, si wahubiri, si wachungaji, si manabii, wanajiita manabii, si mitume. Kwenda rohoni sio mchezo. Naweza kuendelea mbele kidogo? Unaniruhusu kwenda mbele kidogo? Mbona movements zimekuwa nyingi sana pale jamani? Hebu tulieni kidogo. Oh Jesus. Hata sijui niseme nini tena. Ndio maana Biblia inasemaje kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Kuna faida kubwa sana. Labda nielezee, sorry, ngoja kwanza. Labda nielezee kwanza uone hasara ya kuwa mwilini kabla sijakupeleka kwenye faida. Samahani kwanza. Nikuonyesha hasara kidogo tu, wala sio sana. Kidogo. Fungua Warumi sura ya 8 hiyo hiyo. Tuanzie mstari wa 3. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili, katika mfano wa nini? Wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya roho. Mambo ya nini? Kama kuna mtu ananisikia huko wapendwa? Mnanisikia ninachokisema? Inajieleza vizuri. Mstari wa 5. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho huyafikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, Kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hauwezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Sema amen. Twende mstari wa 12 tena. Basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Mwataka nini? Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Sasa mstari wa 3 hapa amezungumzia habari ya sheria. Kuifuata sheria. Anasemaje mstari wa 3 hapa? Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtumia mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Nataka kuzungumzia kitu kimoja hapa, listen. Inaonyesha jinsi ambavyo mwili hauna ushirika na Mungu. Na ukifuata mambo ya mwili ndio haya. Unajua kufuata mambo ya mwili au kufuata sheria. Sisi hatupaswi kuishi kwa sheria. Tunapaswa kuishi kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Naomba unifuate vizuri hapa kidogo. Na unisikilize, na ikiwezekana uniangalie. Nafikiri utanisikiliza na utanielewa vizuri zaidi. Mkristo wa Mkristo, maana hakuna Mkristo wa kweli na wa uongo. Mkristo lazima awe Mkristo. Inawezekana ukaitwa Mkristo sio Mkristo, lakini nazungumzia Mkristo kwa maana ambaye ana utawala wa Roho Mtakatifu ndani, ambaye imesema kwenye Warumi 8:9, anasema yeyote asiyekuwa na Roho wa Kristo si wake. Kwa maana nyingine, kama sio mtu wa rohoni, wewe sio Mkristo. Sisi tunaelewana? Sio mali ya Kristo. Na ili uwe mali ya Kristo, lazima Roho wa Kristo awe ni mtawala ndani yako. Sasa Roho wa Mungu akiwa ndani yako, huwezi kuifuata sheria. Sheria ni kitu gani? Kwa kifupi kidogo, sheria ni nini? Sheria ni utawala wa nje unaolazimisha mpaka utu wa ndani ufate sheria, ufate utaratibu wake. Ni utawala wa nje. Roho wa Mungu ni utawala wa ndani. Sheria ni utawala wa nje. Simple definition. Na sheria iko hivi. Hatuishi kwa mfano, mtu yeyote asiyekuwa na Roho wa Mungu hawezi kukwepa kuishi kwa sheria. Ninarudia. Mtu yeyote asiyekuwa na Roho wa Kristo ndani hawezi kukwepa kuishi kwa sheria. Kama huna Roho wa Mungu lazima utaishi kwa sheria. Haijalishi umempokea Yesu miaka mingapi, umemkiri Yesu miaka mingapi iliyopita. Unaweza kuwa mzee wa kanisa, unaweza kuwa askofu, unaweza kuwa unajiita mtume, nabii na vyovyote vile. Lakini kama hauna Roho wa Mungu ndani yako, lazima utaishi kwa sheria. Kitu pekee kinachoweza kukungoa kuishi kwenye sheria ni Roho wa Mungu. Ndio kitu pekee. Na kuishi kwa sheria vipi? Watu wengi wanasema wameokoka, lakini wanaishi kwa sheria. Kwa sababu kama unaishi kwa kujihadhari, kwa kujizuia, unaishi katika sheria. Sinaelewa ninachokisema hapo. Unaweza kuwa hauzini kwa sababu unajitahidi kuacha kuzini. Unaweza kuwa hausemi uongo kwa sababu unajihadhari sana, na labda umeshasutwa mara kadhaa na hutaki kusutwa tena. Hicho ndio kinakuzuia. Lakini kwa ukweli ni kwamba wewe ni muongo japo hujasema uongo. Kwa kinachokusaidia hapo unajitahidi kwa sheria kujizuia, usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Hicho ndicho kinachokutunza. Lakini sheria ina kikomo. Sheria inaambatana na unafiki.
Kuna mtu ananielewa hapa? Sheria huambata. Bwana sikiliza. Sheria lazima iambatane na unafiki. Utajitahidi kwa unafiki, lakini uhalisia wa ndani, Biblia inasema kimjazacho mtu lazima kitatoka. Iko siku hapa na pale unajikuta kimechomoka, sababu unazuia hapa kinafurika. Lazima kikifurika kitu kimwagike. Lakini huu utawala wa Roho wa Mungu unatuondoa kwenye sheria. Ndio anasema nyinyi hamwezi kuenenda kwa sheria. Sababu gani? Yeye huchukua nafasi ndani yetu. Anapochukua nafasi ndani ya mtu, anaanza kumuongoza. Yaani inakuwa ni maisha, inakuwa ni maisha ya asili kwa huyo mtu. Kusema ukweli ni asili kwa dhambi. Na kuna issue ya dhambi, kuna swala la dhambi, sikiliza. Kuna swala la dhambi. Biblia inavyotaja dhambi, haizungumzi dhambi kwa maana ya akili yako. Maana dhambi kwa sheria au tuache sheria. Dhambi kwa ufinyu wa uelewa, watu wanafikiri dhambi amezini hapa, si amelala na mwanamke, amelala na mwanamume pale, si amekunywa pombe, ametukana, amesema uongo. Hiyo sio dhambi. Biblia inasema watendao dhambi ni wa Ibilisi, si ndio? Watendao dhambi ni wa nani? Kwa sababu yeye amekuwa akitenda dhambi tangia. Ni lini Ibilisi alizini? Kama dhambi ni kuzini, kama dhambi ni uongo, lini alizini? Kuzini ni matokeo, ni wataalamu wanasema symptoms. Daktari anaita symptoms. Ni symptoms za dhambi. Yaani symptoms ni Kiswahili, dalili. Dalili. Uzinzi ni dalili kwamba ndani ya mtu huyu kuna dhambi. Mtu anaposema uongo, unajua ndani ya huyu jamaa kuna kichuguu cha dhambi. Kwa dhambi yenyewe ule uasi unakuwa ndani, ndio unamtuma. Sasa haya ni matunda ya kudhihirisha kwamba ndani ya mtu kuna nini? Kuna dhambi. Ndio maana shetani hajawahi kunywa pombe, lakini ni mwenye dhambi na amezitenda tangia mwanzo. Si hapa naeleweka? Sijasema sasa watu muogelee. Ukiogelea tunajua kumbe ndivyo ulivyo. Tunajua wewe ni mwenye dhambi. Kwa hiyo unatuonyesha kwamba jamani, ukweli mimi ndiye huyu. Kwa cha kusaidia hapa, dhambi kuitoa ndani ya mtu, kwa sababu unaweza kujizuia kufanya yote haya, lakini yako ndani. Moyo ukiwa umeyabeba, wewe ni mwenye dhambi, hata kama hujayatenda kwa mwili, hata kama hujayadhihirisha nje kwa mwili, wewe ni mwenye dhambi. Sio mtu wa rohoni wewe, wewe ni mtu wa mwili. Kama kuna mtu anasikia hapa? Siku moja niliwahi kusema hapa, unajua kuna watu, niliwahi siku moja zamani kukutana na watu fulani hivi. Wale jamaa walikuwa ni majambazi. Alafu katika story kuna siku moja jamaa alitaka kunyang'anywa gari. Alafu akafaulu kuzuia kunyang'anywa gari. Alafu wale wakati story inatolewa, wale majambazi walikuwepo, wale ma expert wenyewe. Wakasema hao wanafunzi, hao sio majambazi. Walisema wazi kabisa, hao ni wanafunzi, sio wataalamu. Anasema hauwezi kufanya hivyo kama unataka kunyang'anya mtu gari. Wana namna zao. Wana namna zao ambazo wanazijua. Unajua, wewe nikwambie kitu kimoja, unaweza kuwa umeketi hapa, wewe ni jambazi kuliko majambazi wote waliowahi kukamatwa na ambao bado wanafanya ujambazi. Yaani una mbinu za ujambazi zote ambazo hazijatumika bado. Na polisi hawajazijua kwa sababu hazijatumika. Unajua kati ya uovu na wema kilichotangulia ni uovu. Kwanza mwizi anaiba kwa staili fulani, polisi wanaigundua. Kwa polisi inakujaga nyuma. Wanaobuni ni wezi. Polisi haiwezi kubuni namna ya kuzuia wakati haijui ataibaje. Kuna mtu ananielewa hapa? Kwa wewe ni mtu wa kujihami. Actually unajitunza kwa sheria. Jamani nisiseme uongo jamani. Unataka kusema jamani yeye mimi naishi hapo sisemi zaidi ya hapo. Kwa nini jamani tuambie sitaki kusutwa. Sheria imekusaidia. Lakini ukweli wewe ni muongo nambari 1. Kwa msaada wako ni Roho wa Mungu ndani yako. Roho wa Mungu anachokwenda kukifanya kupitia neno la Kristo ni kwenda sasa kufisha. Anasema mkifuata mambo ya mwili mnataka kufa, bali mkitaka ngoja nisome mstari wa 13. Warumi 8:13. Anasema hivi: kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa Roho wa Mungu anapoingia anakwenda kufisha yale matendo ya mwili, anayafisha. Kwa hiyo hayakusukumi kufanya chochote.
Unaweza kuwa unajisikia kusukuma kufanya jambo bovu, kudhihirisha dhambi, lakini unajizuia. Kwa hiyo ile kujizuia kufanya dhambi sio kwamba wewe sio mwenye dhambi. Dhambi iko ndani. Hapa bwana siwezi kupata watu hapa. Oh, ukiona hivyo ujue hapa ni danger. Ukiona hivyo ujue hapa watu wamekamatwa sasa. Mtego tayari. Ninarudia hiyo, naparudia zaidi kwa sababu nimeona nipatamu. Haleluya. Nasema hivi, kujizuia kufanya kitu kujizuia kudhihirisha dhambi sio kwamba wewe sio mwenye dhambi. Wewe ni mtu wa mwilini, hujao wa rohoni. Kama unajitahidi kuzuia na unasikia ndani unazuia, unajisikia unajizuia, hiyo inaitwa unaishi kwa sheria. Lakini anayeishi kwa roho, hivyo vitu haviji tena, ila Roho wa Mungu amemfisha kwa habari ya dhambi, bali yu hai kwa habari ya haki. Kwa habari ya haki. Yaani ni natural. Maisha yake ya rohoni ni halisi mno. Kuna watu sio swala la kujitahidi kwamba sasa nimejitahidi sasa. Unajua nina miezi mingapi sijasema uongo hii? Mitatu aise. Nimejitahidi kweli. Sasa mtu anasema unajua mimi nakuwa na kakiu kapombe bwana, japo nimeokoka. Kakiu bwana kananiendesha, lakini nimejitahidi na mwezi mmoja na nusu bwana. Sijagusa kapombe. Hapo amejitahidi. Na maana anytime anaweza kunywa. Anytime anaweza kubuya. Kwa sababu amejitahidi yeye, hana msaada wa Roho Mtakatifu ndani. Hakuna mtu anaweza kuacha dhambi. Narudia hiyo statement. Hakuna mwanadamu katika uso wa nchi ambaye anaweza kuacha dhambi. Ila tunawezeshwa na Roho wa Mungu akiwa ndani. Kwa ndio maana tunamhitaji sana. Yaani mwenyewe tunaamua kuanzia leo usifanye dhambi. Thubutu, mawazo kibao. Unafikiri dhambi mpaka utende? Mawazo yana nguvu kuliko kutenda. Mawazo tunaanza ile unawaza tu. Kwa sababu Yesu alisemaje? Swala si kuzini kwamba uzinzi ni pale hata ukigeuka. Kuna watu wengine wa ajabu kweli. Kutana mwanamke akimuona tu mpaka ageuka. Wanagongana pu. Tayari kwa hicho tu ni dhambi. Usijidanganye eti kwa sababu mimi kwani nimeenda kulala naye. Umetenda dhambi, umezini barabarani. Tena wewe ni mbaya zaidi barabarani. Hata aibu huna. Na watu wanakuangalia. Sasa muone ile jamaa, ona ile jamaa hilo. Unaweza kuwa umekaa mahala, umeegemea mahala tu. Utaona tu. Unaangalia kama watu wanakuona hapo. Alafu unajiona uko salama eti kwani mimi nimezini, mimi si nimeangalia tu. Soma maandiko vizuri. Kilichokusukuma kuangalia tena mara mbili tatu ni nini? Ni utamaa ya ndani iliyo kwenye moyo. Ndani ya moyo hutoka mambo machafu. Na hayo ndiyo mtiayo mtu unajisi. Na hilo limetoka sasa. Mchezo. Sasa ukiwa ni mtu wa namna hiyo, ngoja nikwambie kitu. Huwezi kufanikiwa. Hata kama hujatenda lakini viko moyoni. Wewe ni mwenye dhambi. Kwa hiyo huna mahusiano na Mungu. Wewe sio mtu wa rohoni. Unahitaji Roho Mtakatifu aviondoe, uwe halisi kwake, unafanikiwa. Kwa sababu kufanikiwa kwako sio swala la maombi. Huhitaji kufunga ndio ufanikiwe. Huhitaji mpendwa. Hey, come on. Hauhitaji kufunga. Unajua Yesu alifanya kitu cha ajabu sana. Yesu alifanya kituko. Yaani hii ndio huwa natafakari nachanganyikiwa. Yesu alikuja duniani. Kuna baadhi ya mambo aliyofanya kama mfano na sisi tuyaishi. Kuna mengine alifanya mbadala wa sisi. Nitafafanua. Kwa mfano, Biblia inasema akauchukua umaskini wetu. Akajifanya japo ni tajiri wa yote, lakini akawa maskini ili sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo akafanya kinyume, reciprocal, kinyume cha sisi. Akafanya kinyume. Anachukua umaskini, tuchukue utajiri wake. Anakaa mahala pangu pa umaskini, mimi ananichukua ananiweka mahala pa utajiri wake. Lakini Yesu hapo hapo akadhihirisha kwamba ni tajiri wa vyote. Mke wangu alikuwa ananipa hadithi, kuna mhubiri mmoja Nigeria, alikuwa wanamhoja, anasema mimi ni tajiri sana, lakini sina hela mfukoni hana hela lakini tajiri. Mfukoni hana chochote. Anasema sasa utajiri wako ni upi? Anasema unajua unapokuwa na watu, unapohitaji kitu, unamwambia fulani nahitaji hiki, kinapatikana. Huo ndio utajiri. Lakini I don't have money. Mimi mwenyewe nyumba Unaona inajengwa, nalala. Kitanda kizuri kinawekwa, nalala. Sasa si utajiri huo? Chakula nakula na kusaza. Nikitaka kwenda Ulaya tiketi first class napanda. Yaani sio ya kuuliza. Watu wenyewe wanagombea, mimi namkatia, mimi namkatia. Ni Waswahili tu hamjajua jinsi ya kujiunganisha na mtumishi wa Mungu mkapata baraka. Hamjajua tu. Unakuta mtu anang'ang'ana hapa, anang'ang'ana, watu wanaangalia. Ah, tunazitoa wapi sisi? Utakoma mwenyewe. Wanang'ang'ana, wanagombea hiyo tiketi. Nani anataka kufanya? Anataka kwenda wapi baba? Anaenda si Uganda. Kuna nini? Kuna conference. Tiketi shilingi ngapi? Zina hivi wanashindana. Kila mmoja anashindana. Hata kama ameshakatiwa na mimi naweka kama ile ya tiketi. Na mimi naweka kwa ajili ya tiketi. Basi. Anabarikiwa. Mtu unajikuta umejiunganisha. Kwa hiyo nikwambie, Mungu hakuweka watumishi wake, alivyoweka watumishi wake yeye sio mjinga. Anavyo instruct watumishi kwamba wachunge kundi lake na wao wajitunze. Yeye anajua anachokifanya. Anapoagiza kuwatii, na kuwasikiza watumishi wake, anajua anachokifanya. Kila andiko ambalo kwenye Biblia hapa inatakiwa uliangalia kwa umakini wake. Lakini kwa sababu watu sio wa rohoni, hicho anaona sio kiroho. Hicho sio kiroho. Kiroho muombe. John wapake mafuta hapa. Ah, hiki ndio kiroho sasa. Hiki ndio kiroho, kupakwa mafuta hapo sasa. Ukimwambia inua mikono nikupake mafuta, anainua mpaka juu, anataka ichomoke. Kwa sababu sasa umemuingiza rohoni. Haleluya. Yesu alifanya kitu cha ajabu sana. Amesema yeye, yani akachukua, akaamua kuwa maskini. Maskini. Kuna eneo ambalo alifanya kinyume. Kwa mfano hilo, akachukua umaskini wetu tuwe matajiri. Lakini alidhihirisha utajiri wake kirahisi. Unajua kitu kikiwa kimemjaa mtu, hata hivi vilivyomjaa vingine vili vichomoke, japo alijizuia. Vilichomoka. Siku moja wanadai kodi, hata ajua atoe wapi. Hana hata hela ya kodi. Maskini kweli. Yesu, Biblia inasema, akasema mwenyewe kwa kinywa chake. Anamwambia jamani, ndege wa angani wana viota, mbweha wana mapango, mwana wa Adamu hana pa kuweka ubavu, hana. Yesu alikuwa analala kwa watu katika huduma yake yote. Akikosa pa kulala mlimani, inabidi akeshi kwenye maombi, atalala wapi? Umaskini umempiga. Maskini kweli kweli. Yesu alikuwa maskini. Ndio maana Yesu siku anakufa pale msalabani, hakuwa yani hawakujua wanachokifanya wakati wanamvua zile nguo. Walikuwa wanatimiza kusudi lake, walikuwa hawajui kwamba anauchukua maskini hata nguo hana, anakufa uchi. Yesu alikufa uchi, hata katika kitambaa kwenye sinema wamefunga hapa kwa ajili ya watoto. Kwa sababu ni uchi, kwa maana ya uchi. Ile sinema si wameigiza tu. Nani atakubali aanikwe uchi kabisa pale? Alitundikwa mbele, mama aliyemzaa yuko pale, wanafunzi wake wanaona, wanawake kwa wanaume. Uchi, Yesu yuko pale. Aibu ya kupita kawaida. Ndio maana nakwambia utafakari angalau uulize, hivi alifanya vile ili niweje? Utapata jibu. Mungu atakupa neema kupata jibu. Tuache ushabiki tu, turudi kwenye uhalisi. Basi. Yesu akaamua kufanya kituko. Si kodi hamna. Wanamng'ang'ania kodi, kodi, akamwambia jamaa, mwanafunzi wake, hebu njoo. Chukua ndoano, tia chambo, rusha hapa. Akarusha kwenye maji tap. Samaki akatokea huko, yaani anamuonyesha ninapotaka kitu sikosi. Kwa sababu mimi ni mtu wa rohoni. Mimi ni mtu wa rohoni, niko katika mwili. Natembea katika mwili. Lakini ninapotaka lolote milango inafunguka. Rusha ndoana, akarusha. Toa, akatoa, toa samaki, akasema mpasue. Hawakwenda kumla yule samaki. Biblia haijasema walienda kumla. Shida ilikuwa zile hela. Kufungua, kupasua, ziko pesa zilizolingana na kodi na akamwambia nenda kajilipie, nilipie na mimi. Basi. Sasa jamaa akabaki anaangalia, aliziweka za ngapi ndani ya samaki? Ambe nimeviumba vyote. Nimeviumba vyote. Ninajua nini kiko wapi. Ukiwa mtu wa rohoni unajua siri zote. Nikuonyeshe, nikupe mfano kwenye Biblia nikuthibitishe hilo. Ukiwa rohoni unajua vyote. Unajua kuna kipindi fulani, kuna kijana wangu yuko hapa hapa, ngoja niseme ukweli. Yuko hapa hapa, mzuri sana, nampenda sana. Aliwahi kuwa kinyume na mimi. Yuko hapa. Na sijawahi kumwambia. Na nilijua yuko kinyume na mimi. Na alikuwa anasema maneno kinyume na mimi.
Nilitaka kumuita mara tatu, Roho Mtakatifu ananionya. Anasema usimuite. Atabadilika. Amekwenda, amebadilika. Sasa nina maneno gani naye tena? Ninajua, yaani nilikuwa nikisimama hata kuhubiri hivi, ninajua kinachoendelea na yeye, yeye kati yake mimi na yeye. Nilikuwa najua. Sijawahi kumuuliza chochote. Sasa utashangaa nilijuaje? Ninaposimama hapa hivi, nasimama mahala ambapo Kristo alitakiwa asimame yeye. Kwa hiyo ninapozungumza ninajua nani anashika, nani anakataa. Ninajua. Ila kuna mmoja niliwahi kumuita hapa kama miaka miwili iliyopita. Nilimuita. Kuna mafundisho fulani, mafundisho ya neema, watu wanayapotosha. Kwa hiyo nikifundisha kama hivi ninavyofundisha hapa, anasema na neema inafanya kazi gani? Tena wanaanza kudiscuss pale. Kidogo kidogo. Wakitoka wanaenda kwenye discussion neema. Siku moja nikamuita nikamwambia mimi sijaambiwa na mtu. Na kweli nilikuwa sijaambiwa na mtu. Nikamwambia lakini wewe kila nikifundisha unasimama kinyume. Kwa nini? Alishangaa kweli. Alishangaa. Nikamwambia sasa nataka ile mafundisho yote ambayo una mashaka nayo yamwage hapa nikufafanulie. Akasema, sema kwa kweli baba, niambie niseme kweli nilikuwa na mashaka na hili na hili na hili. Nikamwambia wewe unalielewaje? Akaeleza eleza, nikamwambia hovyo, hamna kitu kama hicho. Nikasema twende kwenye maandiko. Nikaenda kwenye, nikamfunulia maandiko kaka, akaliona kwa macho. Akasema naomba unisamehe. Nikasema basi usikosoe bila kujua wewe. Ninaweza kusema kitu kwa ufupi. Sio lazima nipanue maandiko 20. Kama ni msomaji wa Biblia utaconnect mwenyewe maandiko huko. Hallelujah. Nasema hallelujah. Nasema tena hallelujah. Turudi nataka tuende, hiyo ni kuonyesha hasara za mtu kuwa mwilini. Ndio maana nasema kwenye Wagalatia 5, hamwezi kufanya mnachotaka. Wagalatia 5 sura 15, 16, 17 inaendelea. Hauwezi kufanya unachotaka kwa sababu mwili hushindana na roho. Hauwezi kufanya unachotaka. Roho hushindana na mwili, mwili hushindana na roho. Kwa hiyo njia pekee ya kushinda hiyo vita ni wewe kumpa mmoja ushindi. Una uhuru wa kumpa mmoja ushindi. Ipe roho ushindi. Ipe roho yako ushindi. Ipe roho yako ushindi, utakuwa umevuka. Neno linaponya kuliko chochote unachofikiria. Inategemea unalipokeaje mwenyewe. Warumi 8 mstari wa kwanza. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Angalia faida hiyo. Hakuna hukumu ya adhabu kwao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu. Kwa maana nyingine hakuna bahati mbaya, hakuna mkosi, hakuna uonevu. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni uamuzi wako wa kuishi maisha ya rohoni peke yake unaweza kuleta kufunguliwa kamili ndani ya maisha yako. Unaweza kuleta uhuru ndani ya maisha yako. Ni uamuzi wako wa makusudi wa kuamua kuishi maisha ya rohoni ndio unaweza kuleta mafanikio na mlango ulio wazi wa mafanikio. Hakuna maombi yoyote ya deliverance ambayo yanaweza kukamilika kwa mtu ambaye hajaamua kuishi maisha ya rohoni. Tutakufungua sana, lakini utarudi kifungoni. Sawa sana, mtu unamkamata na madawa ya kulevya, unampeleka, unamwachia, analamba tena. Wanamkamata, wanamrudisha, wanamwachia, analamba. Kwa sababu hajafanya maamuzi ya ndani, hajapata badiliko la ndani. Anasema hukumu, hakuna hukumu ya adhabu kwa walio katika Kristo Yesu. Lakini New King James Version inasema hivi: there is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. Hakuna hukumu ya adhabu kwao walio katika Kristo Yesu, waenendao si kwa jinsi ya mwili, bali kwa jinsi ya roho. Na mstari wa pili anasema, for the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. From the law of sin and death. Imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Roho wa Kristo, sheria ya Roho wa Kristo imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa mimi siongozwi na dhambi, sijitahidi kuacha vitu, wala mauti haina nguvu juu yangu, kwa sababu kinacholeta umauti ni sheria ya mwili. Sheria, maisha kuishi katika sheria. Anasema mkiyafuata mambo ya mwili, ina maana sheria. Mwataka kufa. Warumi 8:13.
Ukifuata mambo ya mwili, kwa hiyo sheria ya Roho wa Mungu inakung'oa katika mwili, inakuingiza katika roho, mbali na dhambi na mauti. Sijui kama nimekuingiza level nyingine, si nimekuingiza pabaya, sijajua vizuri hapa. Sina uhakika kama nimeeleweka sana. Kwa hiyo hakuna hukumu ya adhabu kwao walio katika Kristo Yesu waenendao si kwa jinsi ya mwili bali kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo mateso, dhiki kwa shetani na ushetani wake, hana kitu ambacho anaweza kukifanya juu ya maisha yako kikafanikiwa, kwa sababu wewe sio mtu wa mwilini. Kwa visingizio vya shetani ni uongo. Ni mambo ya ukweli kwamba wewe ni mtu wa mwilini, kwa hiyo ana nafasi na wewe. Lakini siku ukiamua kuwa mtu wa rohoni, hakuna cha shetani. Nakwambia kweli, hakuna cha shetani. Kila jambo ni shetani tu alijiinua. Shetani tu alijiinua. Shetani tu amejiinua. Sio kweli. Haujaamua kuwa mtu wa rohoni. Hii mnaniangalia au mnanikodolea macho? Ha? Mnaniangalia? Naomba mniangalie, msinikodolee. Hatuwezi michezo hii haitatusaidia wapendwa. Huu ujanja ujanja hautatusaidia. Naenda kanisani natoka. Wastage of time. Naenda kanisani natoka. Usipokuja unajua watasema watanipiga, uko wapi fulani? Mbona leo hatujakuona? Wacha niende, maswali yamezidi. Kwa unakwenda kanisani kukwepa maswali. Better you stay at your home. Afadhali ukae nyumbani kwako. Walio halisi Mungu ataenda nao. Unataka mafanikio. Unaweza, unajua kwa wakati mwingine kwenye ibada hapa hapa neno linatoka namna hii, mtu anawaza pale biashara imekwama. Stupid. Wewe mpuuzi kweli. Yaani unazidi kujiroga. Yaani hata hapa unawaza biashara. Anawaza biashara kwenye ibada, anawaza biashara, biashara, anawaza biashara, anawaza kile, anawaza kile. Wazo la Kristo ndani hakuna. Afu huyo mtu bado anaitwa Mkristo. Ukristo maana yake nini sasa? Haina maana ya Ukristo. Maisha katika roho, maisha katika roho. Kuna maagizo mengine, kwa mfano hii ya Yesu hiyo ameifanya unaona kama kitu cha mwilini, lakini kimeanzia rohoni, kinajidhihirisha katika mwili. Hiyo ni baadhi ya mambo ambayo Yesu alifanya ambayo sisi hatutakiwi kuwa maskini kwa sababu alishakuwa maskini kwa niaba ya sisi. Kuna mambo ambayo aliyaishi ambayo inatakiwa pia tuyaishi, ambayo ni kuwa rohoni. Alidhihirisha ukiroho wake. Nina maandiko mengi sana na muda wangu umeisha. Nina maandiko mengi sana sijayasoma hapa. Na watu wanafikiri kuwa kiroho ni kukemea mapepo kwa jina la Yesu. Wamejikita kwenye hiyo, wanajihamihami na mapepo kwa jina la Yesu, kujihamihami. Hutakiwi kuishi maisha ya kujihami. Mtu wa rohoni haishi maisha ya kujihami. Mtu wa rohoni ni halisi. Na nilikuwa na tafakari jana juu ya viongozi wa Tanzania, kuanzia Mwalimu Nyerere, Mwinyi, Mkapa na sasa Kikwete. Nilikuwa ninamuona jinsi ambavyo Nyerere alikuwa kiongozi ambaye hahitaji kustruggle aheshimiwe. Hahitaji kung'ang'ana ili aheshimiwe. Hahitaji kutishia mtu. Yaani yeye yupo na anajitambua. Na anajua mimi nipo, mimi ndo rais. Na hahitaji kusema mimi ndo rais, nishinda uchaguzi. Hahitaji kusema hicho. Hahitaji kusema hicho. Yupo. Yupo. Na wewe unajua yupo. Unajua tu. Huhitaji aseme ujue yupo. Unajua. Yeye yupo tu. Na akipita Nyerere huyo kapita mchezo. Pekee. Peke yake. Na nafikiri baada ya pale tumeendelea kupoteza heshima ya urais katika nchi siku hadi siku. Kila mtu anaona anaweza kuwa rais kwa sababu anaona kama mchezo fulani hivi. Kila mtu anataka urais. Hivi sasa hivi watu wameacha kufanya kazi wanagombea urais. Wameshaanza kugombea kabla ya wakati. Wengi tu. Kila mtu anawaza urais. Wanapigana vijembe, inaleta raha. Hawatafuti kumtumikia Mtanzania tena. Wanatafuta kuwa rais. Kila mmoja anataka kuwa rais. Karibuni kwenye urais. Bila shaka humo mjajitokeza. Ile nafasi iko tupu. Yaani hapo wanaona si Kikwete anamalizia na katiba haimpi mgombea tena. Kwa hiyo kuna vacant pale ya urais. Kuna likiti liko wazi pale ho.
Kila mtu atakimbia kwenda pale. Awe na sifa, awe hana sifa, awe na uwezo au hana uwezo, pale. Kwa hiyo sasa na Ukristo. Kama wewe ni Mkristo wa kweli, huhitaji kujihami, kuiambia mapepo, mimi nimeokoka, Mungu amenipa mamlaka, tuonyeshe. Na yenyewe anakuambia onyesha sasa. Mapepo yanajua, yana akili, mapepo yana akili ya rohoni kuliko unavyofikiria. Mapepo yana ufahamu wa rohoni kuliko wewe. Yanajua. Yanajua kanuni zote za rohoni. Yanajua huyu hajafuata kanuni, tunamtwanga. Yanajua. Hayahitaji kuja kukwambia, ehe, unajua pale ulikosea ndio maana tukakupiga. Ah, tunakuchapa kimya kimya. Hayahitaji kukukumbusha, kwani wewe hujui? Hayahitaji. Ndio maana maisha ya Wakristo yamenyong'onyea. Usione mambo yako yanakwenda vibaya. Uko nje ya kanuni ndio maana unatandikwa. Uko nje, sio mtu wa rohoni, unachapwa. Yanajua Yesu, Yesu, Yesu. Jamaa la mwili ni Yesu, Yesu, tumchape. Wale wengine walipigwa physical beatings. Sawa? Sasa sio physical, ila biashara inatenguliwa hapa. Kagari kamechapwa ngwala, kameenda chari kama kamganda hapo. Ndio anakuchapa tu. Wewe unajidai Yesu kwa jina la Yesu, kemea tena tukuonyeshe. Na wewe unakemea jioni ikifika kwa jina la Yesu. Na asubuhi ukiamka, baba, siku ya leo. Baba yako nani? Hata yenyewe anajua sio mtoto wa Mungu huyu. Hajawahi kuwa rohoni. Tumuonyeshe. Baadaye tuseme sisi anasema Yesu Yesu wakati hayuko na Yesu. Ngwara. Sasa unakuta mtu unatembea kibogoyo kabisa. Wengi tu. Na ukija kanisani, oh, Jesus. Oh, sawa. Sawa. Sasa zama ishie huko huko sasa. Sasa mbona unachomoka tena? Hallelujah. Kuna mtu anasema na maisha yake hapa. Ninaamini Roho Mtakatifu anashughulika na maisha ya watu hapa. Unajua ni kiu ya Mungu tufanikiwe. Ni kiu ya Mungu tustawi. Usiwe shagalabagala na usiwe nusu. Amua, fanya maamuzi. Kama natoa nafasi. Kama kuna mahala unakwama, nitafute. Kwa mimi najitahidi baba lakini nakwama hapa. Nitafute mimi, niko tayari. Lakini hakikisha unavuka. Nitafute mimi. Njoo tusemezane. Mbona kuna watu wanakuja kwangu? Kuna watu wanakuja, baba umesema hiki mimi nimekwama. Kwa mfano lile fundisho la vita vya kiroho. Nitarudi kwenye ile fundisho. Lakini nipeni nafasi kidogo. Roho wa Mungu kuna kitu anafanya. Nimepokea simu ngapi? Kuna binti mmoja anakaa hapo kwa amani, amenitafuta, nafikiri hata yuko hapa. Amenitafuta wiki si tatu, hatujaonana mpaka leo. Na sijui kwa nini sijaonana na yule binti. Anaeleza ukweli. Anasema kitu unachokisema kwangu ni halisi mno. Ndivyo ninavyoishi. Njoo tuzungumze. Wangapi wamekuja mpaka ofisini kwangu? Wamenieleza wazi. Baba, kwa kweli ulichofundisha ni kweli. Mimi ABC. Tunasaidiana. Wewe unaficha ficha huko, ficha utaona. Utakufa. Njoo tusaidie. Lengo langu sio kukuhukumu. Lengo langu kukusaidia ufike mahala ambako Mungu alikusudia. Ndio kitu nimeitiwa mimi. Mimi sikuitiwa kukuhukumu na kunyosha nyosha kidole. No. Siko kwa ajili ya kazi hiyo. Njoo tuzungumze. Tafuta nafasi, come, njoo. Au muone mama, muone watumishi hapa. Mapasta wako hapa wazuri tu. Hawatakuhukumu hawa. Watakusaidia. Ukiwa unasema, nimwambie baba, nenda kwa Naomi basi. Naomi naye akisimamaga pale, mambo yake anayanyosha. Nenda kwa Grace basi. Grace naye bwana, Grace na Mganda amesema anakupa nzima nzima. Nenda kwa Chirijira basi yule kule. Hallelujah. Kuna watu watumishi wengi humo. Kina Dr. Muhamba hapa, vijana siko nini hawafuati. Nenda wakusaidie. Isaac huyu kijana mwenzenu wako hapa, kina Chijira Isaac. Hao vijana wao wasaidie vijana wenzenu hao hapa. Kuna akina mama, akina Magdalena hapa. Wakina Joyce hapa, watumishi wazuri. Wako akina, njoo wawasaidie. Okay, umeona kule, nimwambie tena atakuwa ananiona kwa macho gani? Kwa kweli nitakuona wewe, nitakuona ni mtakatifu kuliko unavyofikiria. Nitakuona kwa jicho zuri zaidi. Waulize, siwezi kuwataja lakini ungewauliza waliopata kuja kwangu, waliondoka na kitu gani? Leo niishie hapo jamani. Leo ni tutakuwa tunamega kidogo kidogo hivyo kama mkate tunaenda. Piga makofi kwa nguvu zaidi. Hallelujah.
Siwezi kumaliza hii kitu, ninajua. Mungu akinipa neema, Jumapili ijayo tutaendelea. Amen. Yaani unakuta watu wengi wanaokuja haji kukuambia baba, ninatafuta kukutana na Mungu. Hebu nipe mbinu nifanyeje? Nakumbuka siku moja Komba na Grace walikuja kuniweka kikao ofisini. Cha ajabu kweli. Kuna kitu ambacho niliwaambia Mungu amesema hivi na hivi na ikawa kila nikisema wanaona inakuwa. Sasa wakaja kujua kwani Mungu anasemaje na wewe? Yaani tunatafuta na sisi, yani wanaitaka hiyo. Watu hawataki hivyo. Watu wanataka nifanye, hebu niombe na mimi mama fulani naye ana gari. Hey jamani, hata mama fulani ametoka nyuma. Nani alikwambia ulikuwa umetangulia? Ametoka nyuma amekuwa na gari. Utafikiri wewe, nani alikwambia ulikuwa umetangulia? Eh? Na mimi natafuta gari. Watu ukija kuomba, inua mikono. Haleluya. Unasema napokea, napokea. Kile unachokipokea ni gari, gari, gari. Gari haisaidii roho yako hata siku moja. Napokea nyumba, napokea nyumba, haisaidii. Haisaidii. Ngoja nikwambie, hakuna mgao wa nyumba kanisani, hakuna mgao wa magari kanisani, hakuna mgao wa pesa, kuna mgao wa roho. Huwezi kukubali kugawiwa roho, umepoteza kila kitu. Kila kitu. Simama. Simama, nataka tumwabudu Mungu sasa hivi.